Tutakwenda kujifunza somo linalosema usijisumbue. Mwambie jirani yako usijisumbue. Tukisoma Injili ya Luka sura ya 21 na mstari wa 34, maandiko yanasema hivi: basi jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Tutakwenda kujifunza kwa habari ya somo linalosema usijisumbue. Maana rahisi ya masumbufu ni jumla ya mambo yote yanayomfanya mtu akose utulivu kimwili, kihisia na kiroho pia. Watu wa Mungu, kimsingi tupo katika dunia ambayo ina mambo mengi sana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kimsingi katika dunia hii tunayoishi ni dunia ambayo hauwezi kukaa hivi hivi, lazima uhangaike ndo uishi. Ndio maana kwa mtu mwenye akili timamu afurahi kutokuwa na kazi, kwamba aseme sasa sina kazi, afadhali nipumzike. Utakuta mtu anapambana, anahangaika, anatafuta kazi. Kwa sababu gani? Dunia tunayoishi haituhitaji sisi tukae, inatuhitaji sisi tuchaparike. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ndio maana tukiamka asubuhi hapa kesho, utashangaa kila mtu na kona yake. Wakazini anaingia kazini, kama mtu na kibarua chake alikuwa amekiacha mahali anaingia, kama alikuwa amejiajiri anaingia kwenye ofisi yake. Hakuna utulivu. Kwa hiyo tuko kwenye dunia ambayo ina mahangaiko mengi sana na mambo mengi sana ambayo yanatusumbua, yanasumbua akili zetu, yanasumbua, yanatufanya tusitulie, yanafanya akili zetu zisitulie. Yesu anasema kwenye Injili ya Luka hapa sura hii ya 21 mstari wa 34, anasema angalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia kwa ghafla kama mtego. Kwa kumbe maisha tunayoishi yana masumbufu mengi, na Yesu mwenyewe alijua kwamba hawa jamaa wanaishi hapa duniani, masumbufu ni mengi, lakini Yesu anasema angalieni mioyo yenu isije ikaelemewa. Angalieni masumbufu hayo yasije yakafanya mioyo yenu ikaelemewa na hayo masumbufu. Kwa hiyo masumbufu yapo, alikuwa hamaanishi kwamba tusifanye kazi wala tusihangaike, lakini akatoa angalizo, angalieni msije mkaelemewa. Alafu siku ile ikaja kwa ghafla kama mtego unasavyo, maana ndivyo itakavyowajia watu wa dunia nzima. Kwa kumbe kwa namna moja ama nyingine, masumbufu yakizidi yanaweza yakamwelemea mtu, yanaweza yakamwelemea mtu kwa kiasi kwamba akasahau hata lile kusudi ya Mungu lililomo ndani yake. Na wengine wanaweza wakaelemewa kabisa, wakasahau na wakaamua kugairi hata safari ya kwenda mbinguni. Kwa sababu gani? Masumbufu. Yesu akasema, angalieni mioyo yenu isije ikaelemewa Na masumbufu ya maisha haya, halafu siku ile ikaja kwa ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajia watu wa dunia nzima. Lakini tumesoma kwa kitabu cha Wafilipi, tunamshukuru Mungu kwa habari ya Mtume Paulo. Alitambua naye pia kwamba duniani kuna masumbufu. Paulo anaandika njia ambazo zitatufanya sisi tuweze kuyashinda masumbufu ya dunia hii. Kwenye Wafilipi hii sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote. Kwa maana ya kwamba Paulo alikuwa anajua kwamba hawa watu kuna mambo yanawasumbua, kuna mambo yatatokea huko mbele yatawasumbua. Paulo anaanza kusema msijisumbue kwa neno lolote. Anasema bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Paulo anaeleza njia ambazo tukizitumia tunaweza tukashinda masumbufu ambayo yanatusonga. Njia ya kwanza anasema ni kwa kusali na kuomba. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno linalowasumbua. Jambo la kwanza, kwa kusali na kuomba. Tunapozungumza kwa habari ya kusali, tunazungumza kwa habari ya maombi ya kunyenyekea mbele za Mungu, hasa kutaka rehema za Mungu. Hebu tugusie kidogo, kuna siku tuligusia, tuangalie tena leo kwa habari ya rehema za Mungu. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22. Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Kusali ni maombi ya kuomba rehema za Mungu. Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Anamaanisha nini? Kumbe ukilala ukiamka ukajiona hujaangamia, unavuta pumzi ya Mungu, ujue kwamba Mungu amekuhurumia sana sana. Ukiamka ukaona watoto wako wanajiandaa wanaenda shule, Biblia inasema hicho ni kigezo kikubwa sana au kiashiria kikubwa sana cha rehema za Mungu, maana hakuruhusu waangamie. Ukiona ndugu zako wanaishi, wako hai, ni dalili kubwa sana inayoonyesha huruma za Mungu, au kiashiria kikubwa sana kinachoonyesha huruma za Mungu kwenye maisha yao. Neno la Mungu linasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kwa kumbe kutokuangamia tu ni dalili kubwa sana ya kuonesha kwamba Mungu ametuhurumia. Ukiona umeamka ni mzima, ujue kwamba Mungu amekuhurumia. Anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Amekuacha kuwa hai, maana yake amekuhurumia. Watu wengi huwa tunapenda kumshukuru Mungu kwa matukio ambayo yanatokea. Sio vibaya, ni vizuri, lakini natamani akili zetu na fahamu zetu ziende mbali zaidi tunapotafakari rehema za Mungu.
Kwamba kumbe hata uzima ambao Mungu ameendelea kuachilia kwetu, hakuruhusu tuangamie, ni huruma za Mungu kubwa sana kwenye maisha yetu. Anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Kumbe rehema za Mungu huwa hazikomi kwenye maisha yetu, huwa hazikomi. Mungu anatuhurumia kila siku iitwapo leo. Unajua kuna watu wanaishi na Mungu alafu wanaishi na Mungu kwa mtazamo wa kumuona Mungu kama mtu fulani hivi katili sana, kama mtu fulani hivi mjeuri sana, katili. Lakini sivyo hivyo ambavyo tunamtafakari Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Anasema kwa kuwa rehema zake hazikomi. Hata kama ukipita kwenye mabaya, jua Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu bado anakuhurumia. Jamani, Bwana atusaidie sana. Usimwone Mungu kama katili unapopita kwenye magumu, jua bado anakuhurumia, maana hakuruhusu uangamie. Jamani, tunakumbuka Ayubu. Shetani anasema Ayubu ni kwa sababu umemzingira. Mungu akasema haya, naondoa mkono wangu, nenda kamguse, lakini usiguse roho yake. Tunakumbuka nini kilimpata Ayubu? Shetani akasema huyu nitahakikisha halali usiku na mchana, atakiona cha moto. Tunaona shetani ambavyo alimgaragaza Ayubu, alimpiga na majibu, anasema toka utosi mpaka uwayo wa mguu, majivu. Shetani aliporuhusiwa kumshambulia Ayubu. Sasa mimi na wewe tunaishi hivi, ujue ni rehema za Mungu kubwa sana. Mungu hakuruhusu. Kama Mungu angemruhusu shetani hata kidogo akushambulie, yawezekana hata usingeweza kustahimili. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ukikosa vitu fulani usilalamike, kwa sababu Mungu amekuhurumia sana hata hivyo ulivyo. Hata hivyo ulivyo, maana angeruhusu tu adui akushambulie kidogo, kama vile shetani Mungu alivyoruhusu shetani amshambulie Ayubu, yawezekana tusingeweza kustahimili. Lakini Mungu wetu ni wa rehema. Mstari wa 23 anasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Kumbe rehema za Mungu pia ni mpya kila siku asubuhi. Maana yake ni nini? Mungu anavyotutazama leo, anatutazama kwa jicho la pekee la rehema, jicho la pekee la rehema. Anatuhurumia kwa upya. Rehema zake zinakuja mpya kila siku asubuhi, mpya. Zile za jana zimepita, alituhurumia jana, lakini asubuhi inapofika Mungu anatutazama kwa jicho la kipekee sana. Yawezekana anajitia moyo, anasema hawa ni watoto wangu niliowakomboa kwa damu yangu ya thamani. Anapotutazama anatuangalia kama watoto wake. Anapotutazama anatutazama kwa neema mpya, kwa jicho la kipekee sana. Anapotutazama anatutazama kwa jicho lililojaa rehema, kwa sababu sisi ni watoto wake. Ametununua kwa damu ya thamani.
Msafara. Aliposimamisha msafara akamwambia mwiteni. Alipomwita, Biblia inasema ya kwamba akamwambia, unataka nikutendee nini? Yesu Kristo ni wa rehema sana. Yesu Kristo ni wa rehema sana. Yesu Kristo ni wa rehema sana. Akamwambia, unataka nikutendee nini? Akasimamisha msafara wa maelfu kwa ajili ya mtu mmoja, kwa ajili ya mtu mmoja aliyeomba rehema kwa Mungu, aliyemwambia Mungu nihurumie, aliyemwambia Yesu nihurumie, aliyemwambia Yesu nihurumie. Yesu akasimamisha msafara. Watu wa Mungu, rehema za Bwana Biblia inasema ni mpya kila siku asubuhi, na rehema zake zipo kila siku. Hata siku ya leo rehema za Bwana zipo, ni mpya kila siku. Ni jukumu letu sisi kuchukua nafasi ya kwenda kuomba rehema kwa Mungu. Mungu nisaidie hiki, ninakuomba nisaidie hiki. Mungu nitokee hapa, hata kama sistahili, naomba nitokee kwa rehema zako. Zipo mpya kwa ajili yetu, zipo mpya kwa ajili yetu. Ni jukumu letu sisi tu kumwambia Bwana uturehemu, Bwana utusaidie, Bwana utusikie tena, Bwana tunakuomba uturehemu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bartimayo alitambua Mungu ni wa rehema, akamwendea akamwambia, mwana wa Daudi unihurumie. Biblia inasema hata alipomkataza Bartimayo akasema, bado ninajua huyu mwana wa Daudi anaweza kunihurumia. Huyu mwana wa Daudi ni Mungu wa rehema, ni wa rehema. Bado akaendelea kupiga kelele, mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu. Ndipo Biblia inasema mwana wa Daudi akasikia, akamtokea Bartimayo. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kusali, tunazungumza kwa habari ya maombi ya kuomba rehema za Mungu kwenye maisha yetu, kuomba kama watu tusiostahili, kuomba kama watu tusio na sifa. Mungu atusaidie kwa rehema zake. Paulo anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kwa kusali ni maombi ya unyenyekevu, lakini tunapozungumza kwa habari ya kuomba, kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu, kuzungumza na Mungu. Tusome kitabu kile cha Yohana sura ya 16. Injili ya Yohana sura ya 16. Yohana 16. Yohana 16 mstari wa 24, Biblia inasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Hapa tunaona Yesu alikuwa anazungumza na hawa watu. Inawezekana hawa watu walikuwa ni waombaji sana. Walikuwa kama yule Farisayo alienda mbele za Mungu akamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi nafunga mara mbili kwa juma. Inawezekana alikuwa waombaji, lakini Yesu anawaambia, nyie jamaa, mpaka sasa hamjaomba neno, lakini ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Mtu wa Mungu, unaweza ukadhania kwamba umeomba, unaweza ukadhania kwamba wewe ni muombaji umeomba, lakini kumbe Mungu akakutazama akaona kumbe hujaomba bado. Inawezekana kiwango cha maombi ulichoomba bado hakijatoshea kushughulikia upinzani wa kiroho juu ya kile kitu ambacho unakitaka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu akikuangalia anakuona hujaomba, lakini wewe ukijiangalia unaona umeomba sana. Sasa hapa anasema ombeni nanyi mtapata, kwa maana kwamba kumbe ukiomba unapata. Hapo anasema furaha yenu iwe timilifu.
Yatokee kwenye maisha yetu. Kuna mambo ambayo tunatamani, nikipata hiki nitafurahi sana, nikipata hiki nitamhimidi Bwana. Tunatamani Bwana atutokee katika mazingira fulani. Sasa Yesu hapa anawaambia hawa jamaa, anawaambia hayo ambayo mnayatamani, hizo furaha ambazo mnazitamani, anasema mkiomba mtapata, alafu hizo furaha zenu zitakuwa timilifu. Furaha zenu zitakuwa timilifu. Kwa nawaambia nyinyi hamjaomba bado. Msione kwamba mmeomba bado, hamjaomba mpaka sasa bado. Endeleeni kuomba. Mkiendelea kuomba, furaha zenu hizo zitakuwa timilifu. Yale mambo mnayoyatamani yatokee, yatakuja kutokea, mtayapata. Yale mambo, zile furaha ambazo mnazitamani zitokee baadaye, yale mambo ambayo mnayafurahia, mnatamani yakitokea myafurahie. Biblia inasema Yesu akawaambia, nyinyi bado hamjaomba, ombeni, mkiomba mtapata. Alafu yale mambo ambayo mnayatamani, ile furaha yenu mnayotamani itatimia. Itatimia. Paulo anasema kwa kusali na kuomba. Anasema hata sasa mjaomba, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ukiona umeomba sana hujapata, ujue bado hujaomba. Ujue bado hujaomba. Bado Mungu anakutazamia uendelee kuomba. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ukiona bado hujapata, endelea kuomba. Mungu atakutokea. Maana anasema, anatoa uhakika, anasema mkiomba mtapata, halafu furaha yenu itakuwa timilifu. Nakumbuka wakati nipo mwaka wa kwanza chuo, nilianza kwa imani na mazingira magumu sana, tukawa tunapambana pale na wazee. Mungu ni wa ajabu sana. Likizo nzima nilikuwa nikirudi nyumbani, tunapiga kazi, tunapiga kazi, alafu mpaka likizo inaisha, unashangaa hujapata ada. Unapata nauli tu ya kwendea chuoni. Unafika chuoni ndio unapata ada. Yaani ada inakuja inatumwa kutoka nyumbani. Maisha hayo sio mchezo, ni maisha ya imani. Biblia inasema kuishi kwa imani sio kitu chepesi kama tunavyotamka. Kwa hiyo maisha yalikuwa ya namna hiyo. Tulipambana, tukalima kilimo cha nyanya. Sema sasa huko mifano mingine inakuwa sio halisi sana, lakini zile nyanya zilikufa zote zote. Kuna ugonjwa mmoja unaitwa kantangaze. Mzee kusikia, wangapi wamesikia huo ugonjwa? Huo ugonjwa kantangaze, ukikupata lazima uende ukatangaze. Ndio maana umeitwa hiyo jina, kwa sababu hata kama ulikuwa umeweka kambi shambani, ule ugonjwa ukiingia kwenye nyanya, ukishaona kantangaze hiyo, wewe unakusanya tu vitu vyako, unaweka begani nyumbani. Nyumbani, kwa sababu ule ugonjwa ulikuwa unakula nyanya, yaani nyanya kwa nje unaona nzima, ndani unakuta imeoza na matunda yanapukutika. Yaani ni hasara. Kwa ukikupata. Sasa sisi nyanya zetu wenyewe zikapigwa. Kwa akili za kawaida unaweza kusema Mungu hana huruma kabisa. Natafuta ada ya kwenda chuoni, alafu Mungu, alafu na mimi ni mtumishi wake. Lakini katika yale maisha wa mama, Mungu awasaidie sana kuwalea watoto vizuri. Mimi hapa mama yangu alinisaidia sana, hasa kwenye mambo ya nikipata shida naambiwa wewe omba, tuombe. Yaani kuomba, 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 kuomba. Baada shida kuomba. Niko chuoni, mama sasa mimi tunafanyaje? Haya, tuingie kwenye maombi. Akutumie tuingie kwenye maombi. Tuliomba sana. Yaani unaomba mpaka unasema hivyo Mungu hajanisikia kweli? Unapiga maombi Omba hivi, kesho napata muujiza, kesho bora. Unaendelea piga maombi, piga maombi, piga, lakini wapi? Kumbe Mungu alikuwa ananiona bado sijaomba. Alikuwa ananiona bado sijaomba, kwamba huyu jamaa aendelee kuomba, huyu bado hajaomba. Lakini nikwambie, siku moja zilikuwa kama bado siku tatu, tarehe za kufungua chuo zilikuwa tayari zimefika. Mimi sina hata nauli, tupo shambani ya mama, tunafanya kazi ili nipate nauli. Tunafanya kazi, simu ikapigwa, kuna mgeni amekuja nyumbani, na mimi nataka niondoke. Mgeni mwenyewe ni mtu mkubwa sana kwenye nchi, alikuja nyumbani kule. Sasa mama, mimi nilikuwa sijahisi chochote. Kumbe mama yangu Roho Mtakatifu akamwambia, unakumbuka yale maombi mliokuwa mnaomba? Ayacheni kazi na nyumbani. Kumbuka tunatafuta nauli na tarehe za kufungua shule zimefika. Basi akaniambia turudi nyumbani, kwa tunakula nyanya hizi. Kapakeza yale manyanya yetu. Sema haya, baadaye ya kwenda kuuza tutaenda kumpa zawadi mgeni. Askofu mkuu alikuja kutoka mbali. Haya, tukapakiza tukarudi pale nyumbani, kufika kajiandaa tumefika pale. Nimekuta naye alikuwa anataka kuondoka, maana alikuwa akija akai muda mrefu. Kasalimiana naye. Bwana wewe. Si akauliza makofi polisi. Akamuuliza mama, una wanao wanaosoma? Aliuliza kama wanao kwanza. Mama bila kupoteza muda. Mwanangu mmoja yuko chuo cha Biblia, mmoja yuko chuo si wapi? Chuo cha Biblia chuo cha wapi? Akamwambia CBC, na anajua muziki wa CBC, ada zake zilivyo. Mamilioni. CBC na mfadhili hatuna. Ghafla mimi naingia. Shaoga chafu imebadilika. Ingia pale. Akaniambia maneno ndio huyu hapa. Sasa nikakuta bahati nzuri ndugu wengi walikuwa hawajafika. Kwa mimi ndo nikawa nimekaa na wakiume wenzangu askofu mkuu, alafu wamama wamekaa huko jikoni. Akaanza kuniuliza maswali. Tukaanza kuongea pale. Mungu akanitokea. Jamani, Bwana atusaidie sana. Akajitolea kulipa ada zote mpaka nitakapomaliza. Akalipa mpaka Mungu alipokuja kumuinua mtu mwingine. Baba yangu hapa alipokuja naye akafuta, akapiga na mahafali, kila kitu, shule imeisha. Jamani, Bwana tusaidie sana. Lakini nachotaka nizungumze nini? Wakati ninaomba nilikuwa kwenye masumbufu na niliona kana kwamba Mungu kama nisikie vile, Mungu mbona kama, Mungu mbona kama, lakini kumbe muujiza mkubwa unatengenezwa na maombi mengi sana. Muujiza mkubwa, kama unataka jambo kubwa la kimungu, linatengenezwa na maombi mengi sana. Kauli moja siku moja baba alizungumza sema, makanisa makubwa tunayoyaona yalianza na moto mkali. Yaani ule moto mkali ulipowasha ndio yakalipua kanisa kubwa, hata kama sasa yamepoa, lakini asili yake ni moto mkali. Kwa hiyo muujiza mkubwa unatengenezwa na maombi mengi. Kwa hiyo Paulo anasema msijisumbue. Wapo watu wanasumbuka hata sasa. Yawezekana hata leo unasumbuka, una jambo lako linakusumbua, ukilala ukiamka linakusumbua, kila ukitembea linakusumbua, linakusumbua. Paulo anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Katika kila neno, liwe kubwa ni kwa kusali na kuomba, liwe dogo ni kwa kusali na kuomba. Usijisumbue. Na mimi nataka nikutie moyo siku ya leo, USIJISUMBUE kwa neno lolote. Neno lolote linalokufanya usumbuke, nenda kalishtaki mbele za Mungu, kama vile shetani anavyotushtaki sisi, na sisi tunashtaki mambo yetu mbele za Mungu. Bwana, kuna moja mbili tatu. Bwana, kuna moja mbili tatu. Na unapokuwa unashtaki, yawezekana ukawa unaona kama Mungu mbona kama anachelewa, Mungu kama anachelewa. Nataka nikwambie Mungu wetu ndio alivyo. Anaweza kaonekana kama anachelewa vile, kama anachelewa vile, lakini siku likitiki, inatiki iliyo kubwa. Jamani, Bwana atusaidie sana. Siku likitiki utafurahi, utakuja kushuhudia hapa, utakuja kumtukuza Bwana, utakuja kumuinua Bwana. Siku likitiki, lakini wakati wa kutafuta, wakati wa kuomba unakuwa ni wakati mgumu sana. Ukiwa kwenye magumu, usianze kuomba, endelea kuomba. Paulo anasema msijisumbue katika neno lolote, katika kila neno jambo la kufanya ni kusali na kuomba. Jamani, Bwana atusaidie sana. Natamani wote tungemuelewa Mungu kwa namna ya kipekee, namna ambavyo anafanya kazi katika neno lolote, kwa kusali na kuomba. Hapo namalizia pamoja na kushukuru, pamoja na kushukuru. Ukisoma Injili ya Marko sura ile ya 6 mstari wa 30, mstari wa 37, mstari wa 44, ni stori ndefu. Marko sura ya 6 mstari ule wa 30, mstari wa 40 na okay, tusome wa 40. Andika mstari wa 30 mpaka 44, ili tusome mstari wa 40. Tuanze 39, inasema akawaagiza wawaketishe wote vikao penye majani mabichi, wakaketi safu safu, hapa 50, hapa 100, hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Mstari wa 42, wakala wote wakashiba, wakaokota na vipande vilivyomegwa kwa kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Paulo anasema bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Tunaona Yesu hapa katika uchache, wakati ambapo Yesu anahubiri, amefuatwa na makutano makubwa sana nyikani. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana mzee, hawa jamaa wana njaa, kwa hiyo tunakuomba tu waage waende, alafu sisi tubaki na mikate yetu mitano hapa tuigonge, alafu maisha yaendelee. Sasa Yesu kwa kuwa ni mwenye huruma akamwambia, wapeni ninyi chakula. Kina Petro akasema, ndugu, tunafanyaje? Chakula tutapata wapi? Na mzee kashasema. Yesu alipoona wanahangaika hangaika, akamwambia, hebu leteni mikate. Wakaipeleka mitano na samaki wawili. Yesu akaichukua, Biblia inasema akaitwaa ile mikate, mstari wa 41, na wale samaki, akashukuru. Yesu akashukuru. Biblia inasema nini kilitokea baada ya kushukuru ile mikate mitano? Baada ya kushukuru kwa mikate mitano ikalisha wanaume 5,000. Wanaume 5,000 ukiachana wengine, hesabu ya wanaume tu ya haraka haraka ilikuwa ni zaidi ya 5,000. Tunamwona Yesu katika uchache anashukuru. Yaani katika uchache alafu anahitaji vingi, anashukuru. Sijajua wewe ukiwa na vitu vichache alafu unahitaji vitu vingi, Huwa unafanyaje? Lakini Yesu katika uchache alikuwa anahitaji vingi, akashukuru. Lakini pia ukisoma Yohana sura 11 tunamwona Yesu. Yesu hapa wakati ambapo Lazaro amekufa, kwanza kabisa Yesu alichelewa msibani, akakuta wamezika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alipokuta wamezika, tunaona wakamlaumu sana, wakamwambia, Bwana, ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Sasa umechelewa. Na Yesu alifanya makusudi kabisa kwenda siku ya nne, kwa sababu Wayahudi walikuwa na imani kwamba mtu akifa siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, roho yake inakuwa ipo bado kwenye mazingira, kwenye atmosphere. Ikishafika siku ya nne, walikuwa wanaamini huyo sasa kama ni wa motoni wa motoni, kama ni wa mbinguni, kama ni wa wapi, ameshaondoka, harudi tena. Kwa hiyo akawakuta wale jamaa wamekata tamaa, hawana matumaini kabisa, maana tayari siku ya nne imeingia na Lazaro hajafufuliwa. Tunaona Yesu akawaambia, mmemzika wapi? Wakampeleka. Alipofika anawaambia, liondoni jiwe. Wanasema ananuka Bwana. Yesu akawaambia, sikuwaambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Ondoeni jiwe. Biblia inasema akaliondoa. Sasa mstari wa 41 anasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu kama kawaida, akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Tunaona Yesu hapa. Tungekuwa mimi na wewe wainjilisti wa sasa, mtu yupo kaburini ameshazikwa, nafikiri tungekemea roho ya mauti jamani, si ndio? Wainjilisti wenzangu, kemea roho ya mauti, kemea. Lakini Yesu anatupa gia nyingine ya kuziendea misheni ngumu kama hizi. Kumbe hizi misheni muda mwingine hazituhitaji tutumie nguvu sana, zinahitaji tumpe Bwana utukufu katikati ya mauti. Zinahitaji tumrudishie Bwana utukufu. Yesu akasema, ninakushukuru kwa kuwa Bwana unanisikia, na hata sasa najua umenisikia na unanisikia, na ninasema haya ili wapate kusadiki. Alipomaliza kumshukuru Mungu, unajua alifanyaje? Akamwita tu Lazaro, we Lazaro, njoo zako huku bwana. Lazaro akainuka akatoka. Watu wakashangaa, amewezaje kufanya hivi? Yesu anatupa namna nyingine ya kupokea vitu vyetu kutoka kwa Mungu, ni kwa kushukuru. Katikati ya uchache Yesu alishukuru akapata vingi. Katikati ya mauti Yesu akashukuru, uzima ukarejea. Paulo kumbe ndo maana anasema, nyie jamaa msijisumbue katika kila neno, fanyeni hayo mambo, salini, ombeni, lakini pia msisahau kushukuru. Paulo alijua kuna nguvu katika shukurani, hasa pale ambapo unaamua kumshukuru Mungu katikati ya vichache, katikati ya ukame, na hujapata vitu ambavyo unavitaka. Shukurani inamuinua Mungu, lakini malalamiko yanamshusha Mungu chini. Malalamiko yanamshusha Mungu chini, kumwonyesha kama Mungu hawezi, kumwonyesha kama Mungu ni mtu mbaya. Lakini tunaponyanyua shukrani, tunatambua ukuu wa Mungu. Shukrani zinamuinua Mungu wetu, na Biblia inasema tutakapomuinua atawavuta.
Nenda na njia nyingine ya kushukuru. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa kuwa umeshanipa. Ninakushukuru sababu umeshanipa. Msijisumbue katika kila neno. Nyie cha kufanya, anzeni kusali. Mkiona kusali vipi, endeleeni kuomba. Mkiona kuomba vipi, anzeni kushukuru. Mtakapofanya hivyo, ni njia zitakazowasaidia kushinda masumbuko. Na tunamshukuru Mungu hata kwa kanisa letu. Tupo katika maombi ya mnyororo. Watu wa Mungu, kama hujafika kwenye haya maombi, waulize ambao wamefika. Kuna neema kubwa sana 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 katika haya maombi.
Amen.
Yaani nazungumza hivi sio kwa ajili ya kukuhamasisha. Nazungumza kitu ambacho ni uhalisia. Ambao wamefika watakuwa mashahidi. Kuna siku tulikuwa tunafanya zoezi hapa. Tunaimba, watu wanaomba kule. Kuna mwenzetu mmoja alielemewa na utukufu, akaanza kutoa machozi hapa, akatoka akaenda kujiunga na wanaoomba. Lakini pia mimi mwenyewe kuna siku sio moja wala mbili, nakuwa na ratiba zangu nyingi kichwani, najikuta nikiingia kwa ofisini hapa, wale jamaa wanapoomba kule ukumbini, najikuta nakamatwa, nashindwa kuondoka. Kuna siku nikaenda pale nikaliunga mpaka saa 4, kitu ambacho hakikuwa ratiba yangu. Utukufu mkubwa sana umetufunika. Jamani, Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nataka nikwambie hizi ni fursa za kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Amen.
Unaweza ukazitumia ukaja ukaomba na wengine, ukaomba na wengine, ukapeleka sala zako, peleka mahitaji yako, wewe peleke tu, maana Paulo alishasema usijisumbue kwa Bwana. Ukiona bado inashindikana, anza kushukuru, katoa sadaka ya shukrani.
Amen.
Tutumie hizi fursa. Zinakuja siku tatu kuanzia Jumatano. Hiyo pia ni fursa kubwa sana ya kwenda mbele za Bwana kwa kuomba, kusali pamoja na kushukuru. Tusimame.